Kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu naye hali inazidi kuwa mbaya.
Ndio.
Baba akasema tumpeleke hospitali, tukampima vipimo vyote, lakini hakuna tatizo linaloonekana.
Mm.
Labda wazee wakatushauri wakasema labda mambo ya kitaalamu hayo.
Ndio.
Tukaenda kwa mtaalamu, tukampiga ramli, hakuna tatizo linaloonekana.
Ndio.
Sasa mpaka mimi nilikuwa sina namna ya kufanya. Sasa naona afadhali umekuja wewe, pengine utakuwa na wazo.
Ah, sasa mjomba, mimi nimekuja
Ndio.
sababu za mambo nimeyasikia, nikaamua nije mwenyewe. Sawa. Kwa hali aliyokuwa nayo huyu, mimi kuna rafiki yangu kwa hospitali. Sawa. Yule yupo katika idara ya uchunguzi. Sawa. Yaani uchunguzi wanachunguza labda figo. Sawa eh? Kwa hiyo pale yani wanachunguza labda figo inafanyaje kazi, umeona eh? Yaani ini linasukumaje, sijui damu linachujaje, yaani hivyo vitu ndio wanashughulika navyo, yani vitu nyeti vya uchunguzi katika viungo vya binadamu. Maana sijaelewa sijui atakatengeze mtu wale, umeona eh?
Naelewa.
Sasa huyu tumchukue tumpeleke, mimi nitampigia simu.
Mjomba, hayo mambo ya utafiti inapotokea kuna fungu la maana tu.
Eh.
Sasa sisi tukimpeleka tunanufaika vipi sasa?
Sisi kwanza wewe angalia kero ambayo unapata hapa nyumbani. Umenielewa vizuri bwana? Unapata tabu, ufanye shughuli zako, eh?
Oh.
Vipi?
Ah.
Eh.
Ah.
Yaani hamna joto, hamna nini, mwili kama huu yuko vizuri, eh?
Eh.
Yaani natakiwa na sayansi sasa hapa ndo akafanya nini? Wakafanya kazi yao ya kufanya kuchunguza kuna nini kwa aina ya watu kama hawa.
Eh. Ndio.
Lakini wanapochunguza, mimi unajua hayo masuala huwa kuna fungu huwa linatoka.
Wewe angalia adha ambayo unaipata. Sababu yani mgonjwa huyu anywe uji, eh? Anapiga chips, anapiga kuku. Umeona? Vidali ndio usiseme, yani ndio vitu vyake anavyokula, yani masotojo sotojo, eh? Sasa hali kama hii unafikiri inakuwaje? Na wewe uhangaike.
Matipwa.
Sasa ndio maana nikasema labda
Msikilize mgonjwa.
Una namba mama?
sasa namba mama ya nini?
Ah, mpigie mama tu aje kunichukua.
Nanga, eh? Mama si mimi nipo, mjomba si mama? Eh? Kwa mimi nipo, haina tatizo.
Huyu ndugu yake mama kweli?
Sasa si baba mmoja mama mmoja.
Baada ya mama yako ndo mimi na mjomba mama, sawa eh? Baada ya mama yako ndo mimi nafuata.
Hapa stoboi. Niliona tu ili tangia niko hapa stoboi hapa.
Wewe tulia, sisi natafuta namna ya kukusaidia.
Ah, upo naye wewe?
Si ndio tunajadili hapa ili tujue jinsi gani nakusaidia upone.
Utakuwa na 600 hapo.
600 ya nini tena?
Ah, nifanye nauli.
Wewe nauli uende wapi wakati unaumwa ndugu yangu?
Wewe subiri, mimi niwapigie simu wale jamaa na gari yao anakuja na kuchukua. Sawa, utakula vizuri, umeona bwana. Na sisi taarifa tutakuwa tunapata. Umeelewa vizuri?
Sasa tunataka kukusaidia.
Hapana. Mimi nitaunga tu hata kwa Makonda.
Hi? Kapona ghafla.
Kwa 600 unayo?
Anatembea.
Mimi nitaongea na Makonda tu nitafika huko. Wewe nende kwa mama.